Nambari yetu ya rafa ni 20374. Katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter tunapatikana at Look Up TV. Tuma jina lako, utaweza kusoma rafa hiyo kadri ninavyoendelea kukupatia taarifa hizi. Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imeitaka koti kutupilia mbali maombi ya kupinga sheria inayowahitaji wagombeaji wote wanaowania nyadhifa za uchaguzi nchini katika uchaguzi ujao kuwa na digrii ya chuo kikuu. Kulingana na tume hiyo, mahakama kuu haina mamlaka ya kusikiliza na kuamua kesi hiyo ambayo sasa ni sheria, kwani itakuwa kinyume na katiba. Mwanahabari wetu Carol Wangari na tathmini wa taarifa hiyo.
Huku siasa za uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 zikiendelea kuchacha, wagombeaji wote wanaowania nyadhifa za uchaguzi nchini katika uchaguzi ujao wanahitajika kuwa wamiliki wa digrii.
All candidates in the 6 elective positions come the next general election must have a university degree.
Huku tume ya IEBC ikitoa wito kwa koti kutupilia mbali kesi inayotaka kubatilisha wagombeaji wa siasa kuwa na digrii, kwa mahakama kuu haina mamlaka ya kusikiliza na kuamua kesi hiyo, kwani swala hilo tayari lilikuwa limesuluhishwa na koti hapo awali. Tume hii imesema kuwa kuondoa sharti la kuwa na digrii kwa nafasi zote za uchaguzi na zilizoteuliwa itakuwa kinyume na katiba ambayo bunge ilitunga sheria hiyo. Mwezi uliopita, wawakilishi wodi chini ya bendera ya baraza la bunge la kaunti CAF waliwakilisha kesi kotini kwa ombi la kusimamisha utekelezaji wa kifungu cha 22 cha sheria ya uchaguzi ambacho kinawahitaji wabunge wanaowania nyadhifa za kuchaguliwa ni sharti wawe na shahada, huku wakitaka koti kubadili sheria hiyo ambayo ni sharti ifuatwe katika uchaguzi ujao wa mwaka wa 2022 kwa madai kuwa janga la COVID-19 liliathiri masomo mwaka wa 2020. Katika mwaka wa 2017 bunge lilibadilisha sheria za uchaguzi ili kuhakikisha kwamba wagombea viti wote wanaostahili kuchaguliwa kama mwakilishi wodi au mbunge wanamiliki cheti cha digrii kutoka kwa taasisi inayojulikana nchini, kifungu ambacho kingeahirishwa kwa miaka 5 hadi uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Carol Wangari Wanjiru kwa taarifa hiyo.